Mtazamaji wa Gray Media, karibu katika simulizi yako inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani. Hii ni sehemu ya 7, lakini nikukumbushe tulipoishia sehemu ya 6. Mama Maneno alimkimbilia Dr. Alvin ili kutaka kujua maendeleo ya wifi yake, huku Dr. Alvin alimjibu kwa kumwambia waombe Mungu asaidie kupona kwa wifi yake. Tuendelee sasa na sehemu ya 7. Basi miezi, wiki, siku, masaa vilizidi kusonga na hali ya wifi mdogo ikatengamaa na akapata fahamu tena, lakini hakuweza kupata kumbukumbu zake kwanza. Hivyo Dr. Alvin akasema itabidi huyu arudi nyumbani kwanza, na kuhusu kumbukumbu zake zitarejea tu, wala usiwe na wasiwasi, maana alikuwa kwenye koma, hivyo itachukua muda kidogo kurudi kwa kumbukumbu zake, na nitakuwa nakuja kumtembelea kutazama maendeleo yake. Na kuhusu ile nyumba utakaa kwanza na mgonjwa, halafu nitakuja ichukua hapo baadaye akipona kabisa. Mama Maneno akasema sawa dokta, nashukuru hata hapa alipofikia Mungu atamsaidia tu, atapona kabisa. Safari ilianza ya kurudi nyumbani. Kati ya mimi pamoja na wifi yangu tukapewa na wheelchair, kiti cha kutembelea, kwa maana bado hakuna nguvu za kutembelea. Safari ilianza ya kurudi nyumbani kati ya mimi pamoja na wifi yangu, tukapewa na wheelchair, yani kiti cha kutembelea mgonjwa, kwa maana bado hakuwa na nguvu za kutembelea. Na Dr. Alvin akanielekeza jinsi ya kumfanyisha mazoezi kila siku jioni, kisha akaniandikia dawa za kutumia kwa kipindi chote atakachokuwa nyumbani. Tulitoka hospital na kuchukua usafiri mpaka nyumbani. Pindi tulipofika nyumbani, nilikuta mlango uko wazi, na wakati nilipotoka niliufunga. Nilipata mashaka sana, nikajiuliza moyoni mwangu, au baba mganga na mauzauza yake nini? Licha ya kujiuliza maswali yote hayo, lakini hakukuwa na wakunipa majibu yake, na ndipo ikanibidi niingie mpaka ndani ili kujua ni nani aliyefungua mlango. Nikafungua mlango, nikaingia sebleni, sikuona mtu. Kisha nikamketisha sebleni wifi yangu, lakini kwa mbali nasikia sauti ya redio ikizungumza kutokea chumbani kwangu. Sikuogopa chochote. Nikawa naita kwa sauti ya upole huku naelekea kule chumbani. Mme wangu, mme wangu, Baba Maneno. Cha ajabu nilisikia sauti ya mme wangu ikiitika. Naam mke wangu. Aliinuka kutoka kitandani na kunikumbatia huku akitokwa na machozi. Nimekumisi mke wangu. Maneno ya jambo. Mama Maneno akasema, yaani kwanza kabla ya yote ulikuwa wapi we mwanaume? Yaani wewe wakuniacha mimi kuteseka peke yangu? Yaani wewe pamoja na familia yako mmeniachia mzigo nibebe peke yangu. Unasema nibaki na mdogo wako, kumbe unanikimbia. Baba Maneno akamwambia mkewe, sio hivyo mke wangu, nimekumbana na maswahiba mazito mke wangu, hebu tukae chini nikuhadithie. Mama Maneno akasema, naomba uniache, yani umenifedhesha sana, umenitia aibu mno, moyo wangu umekufa ganzi. Baba Maneno, wewe sio wa kunitelekeza mimi, kumbuka tulipotoka. Kwa uchungu mkubwa sana, huku akitiririkwa na machozi mashavuni mwake, Mama Maneno na kutetemeka kwa hisia za maumivu sana juu ya matendo aliyofanya Baba Maneno na familia yake. Basi baba Maneno ikabidi sasa amwadisie mkewe. Mke wangu, siku ile nilivyotoka hapa, hata kabla sijafika nyumbani kwa mama, nikiwa njiani nilikumbana na upepo mkali, vumbi lilinipiga machoni, na hapo nilijaribu kufumba macho ili vumbi lisiniingie machoni. Na pindi nilipofumba macho nikajikuta nipo sehemu sielewi na hata sioni wa kumwomba msaada. Na wakati nilipokuwa kule nilikuwa nafanyishwa kazi za uchawi. Tulikuwa tunaua watu kwa kusababisha ajali barabarani. Wakati mwingine ajali za meli. Tukishasababisha ajali tunachukua damu, tunapeleka kuwapa majini, ile damu wanakunywa. Na yalikuwa maisha yangu. Nilijitahidi sana kutoka nilipo, lakini nilishindwa. Hata leo hii nimepewa nafasi moja na sharti moja, na nisipofanya hivyo nakufa. Na ndiyo maana nimerudi mke wangu. Mama Maneno akamuuliza mumewe, na kuhusu mama na wifi mkubwa wako wapi na wao? Yaani mimi sikufika nyumbani hiyo siku, kwa hivyo sijui kinachoendelea. Baba Maneno alimjibu hivyo mkewe. Mama Maneno alimueleza habari zilizotokea za kipindi chote ambacho baba Maneno hakuwepo juu ya matibabu, lakini hakumwambia kuhusu nyumba wala kuhusu kufanya mapenzi yeye na Dr. Alvin. Baba Maneno akasema, lakini mke wangu, nilipokuwa kuzimu niliambiwa na mizimu kuwa mtoto Maneno sio damu yangu. Nikaambiwa huyu ni mtoto wa mizimuni, na siku ile tulikuwa kwa mganga, kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Wewe ulifanya mapenzi na babu mganga, pia ukaambiwa umpeleke mtoto kwenye matambiko, hujampeleka. Ukasababisha mimi familia yangu kuingia matatizoni na mimi kwenda kuzimu kufanya kazi isiyo yangu na kupeleka damu na kuwanywesha majini. Sikuwa na neno lolote la kusema kwa mme wangu, kwani yamhusuyo Maneno yote ameshayajua sasa. Basi maisha yakaendelea, na hapo ndipo mme wangu alipoanza kupunguza upendo kwangu. Pia kuchelewa kurudi nyumbani, wakati mwingine akirudi amelewa tu. Sikuwa na chaguo lolote. Nilinyamaza tu kimya na kutizama hali ya wifi mdogo, maana kaka mtu ameshaharibika na pombe. Haijali familia wala mdogo wake. Lakini Dr. Alvin na yeye, kama ilivyo desturi ya dokta kutembelea wagonjwa, kujua hali zao na maendeleo yao, na ndivyo ilivyokuwa kwa wifi yangu. Alimtembelea na kumpima vipimo vya mara kwa mara, lakini pindi alipokuwa anakuja nyumbani kumtembelea wifi yangu kwa ajili ya vipimo na kujua hali yake, alikuwa akinifosi kufanya naye ngono, na kuna wakati alikuwa akinitishia vitisho vya kutaka kuniua. Siku zilizidi kukimbia, hata wifi akarudisha kumbukumbu zake. Dr. Alvin alipoona kumbukumbu za mgonjwa zimerudi, akasema, kazi yangu imeisha sasa, nilipe changu tulichokubaliana nisepe. Mama Maneno akamwambia Dr. Alvin, sawa dokta, ila kabla sijakupa hiyo hatimiliki ya nyumba, kuna jambo lingine. Dr. Alvin akamuuliza, jambo gani hilo? Mama Maneno akamwambia Dr. Alvin, nina ujauzito wako. Sasa nikuachie swali wewe mtazamaji wa Gray Media. Je, Dr. Alvin ataukubali ujauzito aliokuwa nao mama Maneno? Na kuhusu baba Maneno, itakuwaje akisikia kuwa mkewe amepata mimba? Ili kujua hayo yote, basi usikose mwendelezo wa sehemu ya 8 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni Gray One.
Na msimuliaji wako ni mimi Asha Athumani.